Lolote nalijua, maana si kawaida mama kuchukia gari.
Swala la ndoa sio jepesi kama unavyodhani. Ngoja apate kazi, atanioa tu.
Mimi nakushauri tu, maana asije akaona huna thamani tena baada ya kukutumia.
Jafari, umefikia wapi swala tuliloongea mwisho juu ya Aisha? Najua una maamuzi yako, sawa, ila sitakwambia tena. Uwe na amani na mke wako.
Mpenzi, mwambie asijali basi. Niambie basi baby, unataka mahari ya kiasi gani nianze kukutafutia?
Usinibanie basi. Unajua mwenzako nimekumisi sana. Na kama ikitokea kitukuta itakuwa ni matokeo.
Basi sawa, tufanye haraka haraka basi maana.
Okay, asante. Nafurahi kuwa upande wangu.
Ila japo naamini kuna jambo mnanificha.
Unacheka nini?
Wala nimefurahi tu kukuona. Kuna nguo hiyo shemeji amesahau.
Nimekosa cha kuongea mdogo wangu. Kweli mpanga sheria ndio mvunja sheria wa kwanza.
Na sheria zimepangwa ili zikiukwe. Naona ulienjoy.
Yaani kajisahau tu tumeamka asubuhi na bora hata ulilala kwa Di.
Yaani Di ananipa mapenzi mazuri hadi namsahau kabisa Jafari.
Ndio vizuri mdogo wangu. Unajua siku zote mapenzi umalizwa kwa kupata mpenzi.
Yaani sina mpango naye kabisa na sishtuki. Yeye amoe tu mpenzi wake Aisha.
Bado na sakata la Nyonzo ujue.
Yaani huyo ndio sitaki kumsikia kabisa, tena akae mbali na mimi. Aika tu anamhitaji.
Maisha haya. Sema ni mbaya sana kwa Nyonzo. Maana alikuwa karibu kabisa na ndoto yake na malengo.
Sijutii kwa sababu nashukuru hata kwa uwepo wa Di kwenye maisha yangu.
Haya, endelea na kazi. Mimi niko sebleni, naenda kazini baadaye.
Aya, sawa.
Mazoea yana tabu tena sana. Nimekuzoea sana Zuu.
Unatakiwa sasa hivi akili yako yote ifocus katika kazi.
Siwezi Dafa. Yaani kuna muda natamani hata niache kazi.
Nikwambie kitu, utaiumbisha hii kampuni mdogo wangu. Kama Zuu ni fungu lako, utampata tu.
Sioni akirudi katika maisha yangu tena.
Nisikilize, usijikatie tamaa. Mimi naamini ipo siku atarudi katika maisha yako.
Kwa nini unasema hivyo?
Penzi la kweli huwa halifi, na hata kama likifa haliozi. Kama ni fungu lako atarudi tu.
Asante sana kwa kunipa moyo kaka.
Alafu jua umechelewa sana.
Nimefanya kazi sana baba.
Basi kiza. Siku nyingine ukihitaji show zako, hebu tafuta guest huko, sio hiyo mwanzo na mwisho kuja. Na naomba chama kabisa, mengine baadaye.
Jamani bibi. Yaani hata tujaongea, hata tujaingia ndani.
Sikiza. Hebu acha mambo mengi. Leta kibunda hicho. Naitwa D.
Unanukia vizuri na ile tabasamu lako sasa, yaani kama malaika.
Acha kunipamba basi.
Sikupambi mimi, nakwambia ukweli.
Oh, okay. Basi sawa. Wacha nikubaliane na ukweli wako.
Natamani tuonane zaidi na zaidi, isiwe mwisho hapa jamani.
Sijakuelewa madam.
Naitwa Aisha. Maana yangu nilikuwa nataka tuonane zaidi na zaidi.
Sawa, lakini mimi naogopa kupigwa na wenye mali.
Sasa kwa nini unasema hivyo? Kwani umeambiwa kama mimi nina mtu?
Haiwezekani mtoto mzuri kama wewe ukose mtu bwana. Tabasamu lako tu ni jibu tosha kwamba una mtu. Na mimi huwa naogopa sana wake za watu.
Mimi sio mke wa mtu, nina boyfriend tu.
Oh, kama nivyo basi sawa. Tutaonana tena na tena.
Kwa hiyo ningekuwa nina ndoa ndio ingekuwa Baba J bye bye.
Tusingeweza kuonana tena wallahi. Maana mimi naogopa sana mke wa mtu. Kwani hujasikia?
Kusikia nini?
Mke wa mtu tu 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 sumu. Jambo la mtu kaka kambali nalo. Alafu anamalizia sijui nini kuna jela. Hiyo jela sasa ndio tunaiogopa.
Yaani Di wewe una vituko sana.
Shaingia line wewe. Namsubiria hapa hapa siondoke.
Mambo Zuu. Zuu, nakusalimia ina maana usikie madharau.
Kwani salamu yako inanisaidia nini mimi? Nyonzo, niache, sawa eh? Endelea na maisha yako tafadhali. Kwani lazima Zuu tu?
Nakupenda sawa. Sitakubali kuona mwanamke ninayempenda anakuja kumilikiwa na Jafari.
Pole sana. Kwani unadhani mimi nipo na Jafari tu? Nishaachana naye. Sina muda naye. Kwanza ni mume wa Aisha.
Huu ndo wakati wetu baina yangu mimi na wewe Zuu, lakini
Wakati wenu na nani kwa sasa? Pambana na mke wako, sawa? Mimi niko na dii wangu. Unashangaa? Ndio nisharudiana naye. Kwa sasa sitaki stress za kushare na mtu. Sawa eh?
Una nini mume wangu? Mbona uko hivyo?
unaniita mume wako? Nimekuwa lini mimi?
Mimi na wewe tunaishi pamoja, tunalala pamoja na tunategemea mtoto pia.
Una wazimu kweli kweli wewe. Tena na hiyo mimba itakupeleka vibaya.
Sasa mimi na wewe nani kachanganyikiwa? Maana naona umerudi una makasiriko tu. Kweli?
Hebu kelele bwana. Ndio maana sipendi kushinda hapa. Kwa hizo kelele zako.
Samahani mume wangu.
Alafu ukimwona mtu kanyamaza, hataki kelele. Sasa basi, endelea kama sijakubutua.
Samahani Nyonzo, sirudi tena.
Bora hata ulivyoondoka zako.
Kwa nini unatabasamu?
Yaani je, hujaondoka mpaka sasa hivi? Wewe si uliniambia kuna sehemu unataka kwenda wewe?
Mimi nilikwambia mimi nina safari. Hebu acha kunilisha maneno mdomoni basi.
Haya basi, samahani. Alafu ulikuwa unamsubiri na?
Hujanikosea kwanza. Na la pili alikuwa nakusubiria wewe tena upite ili nikuone kwa mara nyingine tena.
Yaani una vituko wewe. Ila uko fun sana. Nikikaa na wewe nitasahau mambo yote ya nyumbani ya mama mkwe wangu.
Mama mkwe? Mama mkwe amefanyaje?
Acha tu, ni story ndefu sana. Ila usijali, nitakwambia siku nyingine.
Kwa nini sio leo?
Di, una spidi sana jamani.
Kwa mimi na spidi. Kwani mimi na yeye nani alitaka kumuona mwenzie? Okay basi, mimi naondoka.
Just kidding D. Mimi nina masiara sana, naomba unizoee.
Naomba tuongee Zuu.
Shikamoo mama.
Marahaba. Binti yangu, tunaweza kuingia ndani?
Hapa panafaa mama yangu, naweza kusikiliza kama utojali.
Najua unampenda Jafari na hata Jafari anakupenda pia. Kiukweli kama mzazi nilichukia sana uliponidanganya, na kwa sababu nilikuwa nakuamini. Unajua nilikuamini, na nilipojua ukweli nilichukia mno.
Nadhani hilo nilishakuomba msamaha kama sikosei.
Nimekusamehe pia. Nimekuja kwa jambo moja tu. Naomba uniokolee mwanangu Zuu. Wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kumuokoa Jafari.
Mama, nimekusikiliza ila sijaelewa.
Nataka umuokoe katika mikono ya Aisha. Please.
Mama, kabla hujaendelea naomba samahani kwa sababu sitofanya na siwezi kufanya ulioniambia. Mchumba wangu hatopenda nijihusishe na ex wangu.
Zuu amepata mwanaume?
Umependeza sana kiukweli.
Kweli? Asante sana. Lakini Aisha, kwa nini umeamua kuyafanya yote haya?
Di, au na papara?
Hapana bana, mimi sikumaanisha hivyo. Unajua wasiwasi wangu mimi ni macho ya watu.
Hakuna la kuhofia. Nikwambie kitu. Wewe ni rafiki tu kwangu.
Okay, usijali basi. Na asante kwa nguo.
Yaani Di jamani, nguo hiyo tu moja. Chagua bwana.
Kweli? Kama ngapi? Maana sijui mfuko wako.
Yaani wewe chagua zozote hapa unazotaka. Ni wewe tu.
Nashukuru sana Aisha.
Jafari mpenzi. Mwenzio nimepata matatizo. Nilikuwa naomba unisaidie kama 200,000 hivi.
Matatizo gani?
Jamani mpenzi, maswali tena. Hebu nisaidie, nikija nitakuelezea.
Sawa, nakutumia.
Sema shida yako Aika, na haraka.
Dada, hata hujanisikiliza jamani.
Ndio niko hapa nakusikiliza. Aya, niambie.
Hali inazidi kuwa mbaya nyumbani kwangu. Yaani huyo Nyonzo ndo simuelewi kabisa.
Umuelewi kivipi?
Yaani ndo anazidi kunichukia. Mimi nampenda, lakini yeye nahisi anampenda Zuu.
Na ndo uwe makini. Penzi la Zuu na Jafari. Jafari anaishi na Aisha. Kwa hiyo Zuu ni singogelo. Kinachofuata hapo?
Dada, lakini usinifanyie hivyo basi.
Kukufanyia nini Aisha? Na kuelekeza ukweli au unataka nikudanganye?
Dada, lakini
hayo machozi yako wala haisaidii chochote. Yaani wewe cha muhimu sasa hivi zaa, bwaga mtoto, then ondoka zako.
Vipi, mbona huku afu kama unalia hivi?
Mwanangu Liam, nitawaeleza nini ndugu zake?
Sasa huku umekuja kufanya nini? Na kwa nani?
Ni kwa kina Zuu. Nataka nisaidie kumwokoa Jafari. Mbona uongee kitu?
Ah, no. Na tafakari, ujue mara mwisho umeachana na Zuu vibaya sana.
Naelewa, lakini naomba msaada tafadhali.
Zuu mzima?
Mama, nakuheshimu sana mama yangu. Naomba muende tu na sio kwa nia mbaya. Kaeni mbali na maisha yangu. Mnanitonesha kidonda kilichoanza kupona.